Naibu wa Rais Mheshimiwa Kithure Kindiki anaendelea kukumbana na changamoto katika juhudi zake kuwaunganisha viongozi wa Mlima Kenya na kuwaomba waendelee kumsupport William Samoei Ruto mpaka kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Kama ilivyo kawaida ya Kithure Kindiki, mtazamaji wangu, unavyojua yeye hajakuwa na mazoea ya kuelekea kule Mlima Kenya na kufanya mikutano na wale viongozi, bali amekuwa akiwaalika hawa viongozi pale kwenye ofisi yake jijini Nairobi, kwenye ofisi ya naibu wa rais. Hapo ndio amekuwa akipendelea kufanya hizi mikutano zake na viongozi kutoka kule eneo la Mlima Kenya na viongozi wengine, mtazamaji wangu, kutoka maeneo tofauti hapa nchini Kenya. Na siku ya leo, mtazamaji wangu, Kithure Kindiki alikuwa amewaalika tena viongozi kutoka kule Meru County. Jumapili iliyopita, mtazamaji wangu, Kithure Kindiki alikuwa ameenda kuhudhuria ibada kule maeneo ya Meru. Lakini kama vile ambavyo unajua mtazamaji wangu, inakuwa ni vigumu sana kwa huyu naibu wa rais na wenzake kukubalika na watu wa Mlima Kenya, na walikuwa heckled, wakazomewa, na sasa njia pekee ambayo imebakia kwa huyu Kithure Kindiki ni kuwaita hawa viongozi hapa Mlima Kenya aweze kuzungumza na wao, kwa sababu akielekea kule ground, mtazamaji wangu, kukutana na wananchi, mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wake na kuwaongelesha wale wananchi kwa ujumla ili waendelee kuisupport hii serikali ya Kenya Kwanza. Kithure Kindiki anachosahau, mtazamaji wangu, sio hawa viongozi ambao wako na uwezo wa kumpitisha William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027, bali ni wale wananchi ambao anaendelea kuwahepa, hataki kukutana na wao kwa sababu wananchi wamechoshwa na huu utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Watu wa Mlima Kenya wamejitenga na chama cha UDA kinaendelea kupoteza umaarufu kule Mlima Kenya. Na sasa huyu Kithure Kindiki, mtazamaji wangu, ndio ako na kibarua kikubwa sana kuwaleta hao watu wa Mlima Kenya na kuwarudisha ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kabla ya mwaka wa 2027. Watazamaji, siku ya leo tena kuna fujo kidogo ambayo imeweza kushuhudiwa kule kwenye ofisi ya naibu wa rais Kithure Kindiki jijini Nairobi, ambapo huu mkutano na viongozi kutoka kule Meru ulikuwa umefanyika. Kuna mmoja ya wabunge wa Rigathi Gachagua ama marafiki wa Rigathi Gachagua ambaye alionekana kutokubaliana na ule mkutano ama yale mambo ambayo yalikuwa yanazungumziwa kwenye ule mkutano pale jijini Nairobi kwenye ofisi ya naibu wa rais. Na kwa hivyo, mtazamaji wangu, maofisa wa usalama waliharakisha kumtoa kwenye lile eneo na kuruhusu ule mkutano uweze kuendelea. Kwa upande mwingine, mtazamaji wangu, Kithure Kindiki anaendelea kuwa promise wananchi kutoka kule Mlima Kenya mambo ambayo yamepangwa na hii serikali ya Kenya Kwanza kwa ajili ya kuwaletea maendeleo. Baadhi ya hizi mikutano zinazofanyika pale jijini Nairobi kwenye ofisi ya naibu wa rais, mtazamaji wangu, ni za kupanga maendeleo ambayo yatapelekwa kule Mlima Kenya ama maendeleo ambayo tayari yameanzishwa kule maeneo ya Mount Kenya. Mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kumsikiza vile ambavyo Kithure Kindiki alizungumza siku ya leo akiwaonya viongozi ambao wanaonekana kwenda kinyume na serikali ya Kenya Kwanza ama viongozi ambao wanachochea fujo kwa vijana wa Gen Z. Lakini kabla sijakuwekea ujumbe mtazamaji, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Yeah. Wale wanatusumbua na ukabila kidogo kidogo wajue tuko na marafiki wengi kutoka kila kona, na hakuna mtu ako na right ya hakuna mtu ameumba watu fulani ati hao watu lazima yeye aseme. Kimani Ichung'wah ali Mumeru? Kimani Ichung'wah Mumeru? Mutharaka? Timweko? Alafu umeona support yake kwa huyu deputy president iko chonjo ama haiko chonjo? Sasa tuletee mambo kidogo kidogo hapa na kudanganya watu kwa mitandao. Wakwenda kabisa. Na nimesema mara mingi tuheshimiane. Tuheshimiane, let's respect one another. Yeah. Ukitaka tuvurugane tutavurugana, lakini tuheshimiane. And we know what we are doing. Si ati tuko na uoga. Na hii mambo, na Kimani hakukuwa hapa wakati nimeongea. Ile mambo niliwaambia asubuhi, si ndio Kimani amerudia hapa? Yes. This is not a political meeting. Hatujakuja hapa kupangia mtu fulani. We've come here because we know we have an agenda ya maendeleo ya Meru County. And unless we speak in one voice, miaka 5 itaisha, we will have nothing to report. Si namna hiyo? So wale wanatutisha watafute watu wengine wa kutisha. Tumejaa chonjo, tuko chonjo. Kabisa. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? To support William Ruto, rais wetu, tusimame na yeye, tumsaidie kazi ili atimize ahadi zake. Wangapi wanasema tusaidie William Ruto kama rais yetu? Mungetaka rais azuru Meru County development program ya siku 2-3 kama vile anazuru mahali ile ingine. Tuongee na yeye, na hata jioni alale huku kwetu, tuongee na yeye, tumwambie ile mambo tunataka, so that he can unlock what is locked at the moment. Alafu watu wengine wanatuambia tuachane na yeye, ati kuna serikali ingine inatengenezwa itakuja after 3 years, itaongozwa na ule mtu alikuwa vice president, sijui siku ingine, na ule mtu ya bangi, sijui nani, hao ndio wanatengeneza serikali ya nchi gani? It's not possible, my friend. So sisi ni vizuri actually leader umefika, ndio hao watu wasikie. Unajua saa ingine because I'm one of them, saa ingine wanaona kama ni mchezo. And the support this government has is across Kenya. So tukiwa wajinga tujione hapo kwetu ati tunaweza vuruga, the rest of Kenya will move. Na tutaachwa nje. Wewe unataka tuingie opposition? Uliza Kiraitu Murungi, alikaa opposition 10 years. That 10 years was like 100 years. From that day hajawahi kanyanga opposition. Afadhali ukae nyuma huko kwa serikali, ukae huko nyuma kuliko kukaa mbele kwa opposition. Ni makanatima. So leader, tunakushukuru, we give you permission, you can go to the assembly when you want. Hata Mheshimiwa Kathuri, unajua ndiye deputy speaker wetu, aliomba ruhusa because the speaker of Senate is bereaved. Alipoteza babake, so he's the one starting the Senate. So we permit a leader to go. Otherwise, we want to finish this meeting. And Shadrack aongei. Shadrack aongei. Kwa sababu, wacha niwaambie sababu. Ngoja Shadrack. Shadrack don't
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikia, huyo ni Kithure Kindiki, na kama vile ambavyo nimekufahamisha, sasa hivi yeye anafanya mikutano zake pale kwenye ofisi yake sana kuliko vile ambavyo anaenda kule ground na kukutana na wananchi. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakuomba uniachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na uongozi wa Kithure Kindiki. Je, unaona atamkomboa William Samoei Ruto na kumletea watu wa Mlima Kenya ama kumletea kura za watu wa Mlima Kenya kabla ya mwaka wa 2027, ama mambo yanaendelea kuwa magumu, watu wa Mlima Kenya wamejitenga, na kwa hivyo hakuna kiongozi yoyote ambaye ako na huo uwezo wa kuwa convince hawa watu kutoka kule Mlima Kenya wampigie William Samoei Ruto kura tena ifikapo kwenye ule uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027? Mtazamaji, kumbuka pia kwa upande mwingine, naye aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua anaendelea kujiandaa vile ambavyo atatangaza chama chake cha kisiasa kuanzia mwezi wa 5 mwaka huu wa 2025. Tayari kuna juhudi ambazo zimeanza kuonekana zikifanywa na huyu Rigathi Gachagua kuungana na viongozi wengine ambao wamekuwa kinyume na serikali ya Kenya Kwanza. Na kwa hivyo kabla ya mwaka wa 2027, mtazamaji wangu, tunatarajia kwamba upinzani utakuwa na nguvu zaidi na upande wa Rigathi Gachagua huenda ukamsimamisha rais ambaye atakuja kuwa mpinzani wa William Samoei Ruto kwenye huo huo uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Na kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.